Hivi, hebu nisaidie Yohana 5:18.
5:18 kitabu ni cha Yohana. Biblia inasema hivi katika 5:18, kwa maana wamekuwa na
Yohana Injili. Yohana 5:18.
Osamani 5:18 kitabu ni cha Yohana, Biblia inasema hivi: basi kwa sababu hiyo
Inasemaje? Kwa sababu hiyo,
Wayahudi walizidi kutaka kumuua,
yaani Wayahudi walizidi kutaka kumuua Yesu.
kwa kuwa hakuvunja Sabato tu,
Kwa sababu hakuvunja Sabato tu, bali kwa sababu na hayo
bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake,
alimuita Mungu baba yake.
akajifanya sawa na Mungu.
Kumbe Yesu akimuita Mungu baba yake anakuwa sawa na nani?
Na Mungu.
Wayahudi wakampiga Leo Yesu akisema, leo aseme hivyo, nani watampiga mawe?
Mawe. Waislamu Ndio.
Si ni hawa? Kwa hivyo hawa ni Wayahudi wa leo.
Wa leo.
Sasa alafu kitu kingine, unajua mimi nilishamtolea Yesu, anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Alafu Qur'ani inasema yeye Mwenyezi Mungu ni wa mwanzo na mwisho. Hajavunja hiyo hoja yangu. Aseme Yesu si wa mwanzo na Yesu si wa mwisho. Kama vile Allah anasema mimi ni wa mwanzo na mimi ni wa mwisho. Kama si Allah, kama Yesu sio Allah, nionyesheni Allah akisema mimi ni wa mwanzo na wa mwisho. Kujeni mtoe mahali Allah anasema mimi ni wa mwanzo na wa mwisho, kama vile Yesu anasema mimi ni wa mwanzo na wa mwisho. Qur'an inasema yeye, sio mimi, yeye. Kwa hivyo Qur'an inaongelea Yesu, yeye. Naye Yesu anasema ni mimi, yeye. Yesu anasema ni mimi. Unaona? Qur'ani katika 17:5 anasema yeye ni wa mwanzo. Yesu anasema ni mimi wa mwanzo na wa mwisho. Sasa kama mnapiga si Yesu, toeni kuanzia sura ya kwanza ya Qur'ani mpaka sura ya mwisho ya Qur'ani. Ara aseme mimi ni wa mwanzo na wa mwisho kama vile Yesu anavyosema. Mtoe wapi? Unaona unaanza kuniangalia na huruma. Umeanza kuniangalia na huruma. Mada iko pale pale. Yesu ni Mungu 20:28 Yohana Injili
20:28 kitabu ni cha Yohana Injili. Inasema hivi, katika 20:28 kitabu ni cha Yohana Injili.
Ndio. Twende.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Akamwambiaje? Bwana wangu Kumbe Tomaso alimuita Yesu nani?
Bwana wangu na Mungu wangu.
Na Yesu hakukataa kwa sababu hivyo ndivyo alivyo.